Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Umetoa faraja mwanadamu hawezi kutoa,
Haufananishwi na kitu kingine.
na kitu haufanani
Haufananishwi na kitu kingine.
na kitu kingine.
Oh, umefanya.
Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Kanisa, imba na furaha. Leo ni siku nzuri ya wababa. Yesu. Yeah.
Umetoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Umetoa Baba Yesu. Oh. Mwambie ufananishwe.
Haufanani
Haufananishwi na kitu kingi.
na kitu kingine,
Oh Baba Yesu.
haufanani na kitu kingine.
Haleluya!
Amen.
Pepea Bwana mahali ulipo tena mpendwa.
Wave to the Lord.
Pepea Yesu mahali ulipo tena.
Wave to Jesus.
Mungu anakupenda siku ya leo mpendwa, ambao unanifuata siku ya leo.
The Lord loves you today, beloved.
Ibada ya leo ni ibada nzuri.
Today's service is a very good service.
Sio kama ibada zingine ambazo tunakuwa tunashiriki kila siku, hapana.
It's not any other service that we come to be here.
Leo tofauti, itakuwa tofauti kabisa na ibada zingine tulikuwa tunaingia kila Jumapili.
Today is very different from other services that we enter on Sundays.
Ni ibada ambayo itakuwa tofauti na ibada zingine tulikuwa tunaingia kila ibada ya Jumapili.
It's very different from every other service on Sundays.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzao kwamba Mungu anakupenda siku ya leo.
Tell your neighbor that the Lord loves you today.
Mwambie mwenzako Mungu anakupenda siku ya leo.
Tell your neighbor that your Lord loves you today.
Na napenda unapomwambia mwenzako smile.
And when you're telling them, smile, smile, laugh a little bit, even if it's not your house.
Cheka kidogo. Hata kama una matatizo nyumbani kwako, cheka kidogo.
Go ahead and laugh.
Haleluya. Mwangalie eye contact ambao Waingereza wanasema.
Give them an eye contact.
Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu anakupenda.
Tell your neighbor that the Lord loves you.
Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu anakupenda.
Tell them that the Lord loves you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo tuna maneno mazuri ya furaha.
Today we have very good words of happiness
Ni maneno ambayo yatakusaidia mpendwa, unifuate vizuri.
that will help you very much, beloved.
Ni maneno ambayo yatakusaidia siku ya leo katika maisha yako.
It will help you in your life as well.
Ni maneno ambayo yatakusaidia katika siku zote unafanya katika maisha yako.
It will help you in every single second of your life.
Pepea Bwana makofi ya shangwe tena.
Amen.
Leo ni siku ya wababa.
Today is the day of fathers.
Mara kwa mara kipindi ikiwa siku ya wamama, wamama watakuwa wanafurahi.
Every single time there's Mother's Day, all the mothers are happy.
Unajua, lakini dunia iko hatari.
You see, the word is amazing.
Wamama wananunua kitenge kimoja cha spare cha kitenge ni 300, 400 ama 500.
When a mother buys a grand spread, it's about 400 or 300.
Lakini mwanaume suruali yake ni $25 ama $50.
But a man, their pants is like $20 or $50.
Na hii suruali yangu naweza kuivala hata kama 10 niko na hii suruali yangu.
And this pants I'm wearing. Amen.
Lakini wadada wa mama wakivala kitenge mara moja tunakwambia sitarudilia tena.
But our sisters and mothers, when they wear one kitenge, they don't go back to it.
Sio vile Pastor Isa. Sasa tena kwa kitenge tena.
Say, I won't wear this again.
Wachungaji wanajua vile. Haleluya.
The pastors know that already.
Sasa leo ni siku yetu na si wa baba.
You see, it's also our day, Father's Day.
Tunahitaji kisha ibada hii, tunahitaji wa mama tutoe na si out.
After days, I want the mothers to take us out.
Haleluya. Kisha ibada tunahitaji wa mama na tutoe out.
Amen. I also want the mothers to take us out.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nisikia wa mama hapa.
If it was the day for mothers,
Tunasikia wengine kusema ni siku yetu.
the mothers say that today's our day.
Ni siku yetu wa mama.
That's what they say.
Mtoto nje.
Oh, take us out.
Ma gift kikuu ya sio vile. Sasa sisi na si wa baba tunasubiria pale wa mama.
And then when the gifts come, us fathers are waiting as well for the mothers.
Kama uko wa mama mtakaa kwenye mlango pale.
When you're right there at the door,
Mtagusa manani yenu, mabagi yenu.
you will touch in your bag.
Jua mama anatembea na mabagi, mko mapesa sio vile.
In the bag there should be money.
Wako na mabagi zao.
And then go ahead.
Kila ambao uko nacho mama, utoe upatie baba mbona muona.
Everything you have, mother, go ahead and give a father that you see.
Mwambie baba nakubariki siku ya leo.
Say, Father, I'm blessing you today.
Kwa sababu wewe baba umepitia vitu vingi sana.
Because you, father, go through a lot.
Wewe baba kwa mtu wa maana sana.
You are a very important person.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu na si baba atafurahi siku ya leo.
And us, Father, will be happy as well.
Sasa leo na topic nzuri ambayo itakusaidia.
Today I have a very good topic.
Mada ya leo ni mada nzuri sana ambayo itakusaidia siku ya leo.
Today is a very good service.
Ni mada ambayo itakusaidia katika maisha yako.
The theme for today will be able to help you.
Ni mada ambayo itakusaidia katika ujumbe wako wa leo.
It will help you and also in your service.
Mungu akubariki sana mpendwa.
May the Lord bless you, beloved.
Kama umeacha shughuli zako zote za nyumbani na kukuja siku ya leo ndani ya kanisa ya leo, usikate tamaa, useme kwamba Mungu anajua shabaha ya leo.
If you left everything from the house and you decide to join us today, don't lose hope because the Lord knows the reason.
Haleluya wapendwa wa Mungu.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kichwa ya neno leo nasema ya kwamba furaha ya Baba.
The theme of the day today is happiness of the Father.
The joy of Father.
The joy of the Father.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Baba.
The joy of the Father.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Baba.
The joy of the Father.
Kuna furaha za aina nyingi, sio vile?
There's many different types of joy.
Kuna furaha za aina nyingi.
There's a many different type of joys.
Unapopata kazi unakuwa na furaha.
When you get a job, you have joy in your heart.
Unapotembea kwenye traffic unaenda kukazi na ile traffic inaisha unakuwa na furaha.
When you go into work and there's traffic and that traffic finished, you have joy.
Unapoingia kanisani mapema unakuwa na furaha.
When you come to church early, you have joy.
Vitu vinavyoenda vizuri ndani ya nyumba yako unakuwa na furaha.
Everything that's going well in your house, you have joy.
Sasa furaha naongelea hii ya leo ni furaha ambayo tofauti na furaha zote za dunia.
The joy that I'm talking about today is a different type of joy from everything else in the world.
Ni furaha ambayo iko tofauti sana na topiki zote hapa chini ya jua.
It's totally different from everything else.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Leo tunazungumzia mada kuhusu furaha.
Today we're talking about joy.
Watu wengi wanajua maana ya furaha.
Many people know the meaning of joy.
Kila mtu anajua maana ya furaha, sio vile?
Everyone knows the meaning of joy.
Kila mtu anajua maana ya furaha, lakini si wengi wanafahamu furaha iliyomo moyoni mwako ama moyoni mwako.
Everyone knows the meaning of joy. But it's not a lot that they understand the joy that's inside of your heart.
Baba wetu wa mbinguni, Baba wetu wa mbinguni ndiye anajua furaha yako ndani ya leo.
Our Father in heaven. Our Father in heaven. He's the one that knows the joy in your heart.
Ndiye anajua furaha yako. Haleluya.
He's the one that knows your joy.
Hata mimi niko hapa nataka kunacheka na dada yangu Clementina, anacheka naye hapa.
Even that's me, I'm laughing with my sister.
Lakini furaha ambayo nampatia sasa hivi ni ya muda, sio furaha ya milele, hapana.
But the joy that I'm giving her is temporary, it's not permanent.
Kuna furaha ambayo Mungu anatutarajia.
There's the joy that the Lord plans for you.
Kuna furaha ambayo Mungu anatarajia.
There's the joy that the Lord's planned for you.
Hiyo furaha itaisha milele milele.
That joy is permanent.
Tunafurahi sasa hivi, tunafurahi ndani ya kanisa, lakini unapotoka pale nje una bili ya kulipa, ile furaha inatoka inatoweka.
The joy that you have inside the church. And then when you go outside, you have a bill to pay. You always let it go.
Leo unatoka hapo nje ulikuwa na kitu ambacho fulani ulifurahia mtu mwingine, lakini hiyo furaha inapotea tena, kwa sababu hiyo ni furaha ya dunia.
Say that you're happy for someone else. But that happiness is just temporary because that was just the happiness of the world.
Haleluya.
Amen.
Mungu si baba wa mbali, sio Mungu wa mbali, hapana.
God is not a father from far. He's not from far.
Awapenda watoto wake na ufurahi wanapomkaribia Bwana.
He loves his children. And he's happy when they come to him.
Wanapomkaribia Bwana, Mungu anafurahi.
When they come to him, he's happy.
Mungu anafurahi sisi tunapokuwa hapa ndani ya kanisa ya leo.
The Lord is happy with us being here today.
Mungu anafurahi kila wakati.
The Lord is happy every single second of the day.
Lakini leo na neno nzuri ambalo napenda tusome kwenye kitabu cha Luka 15:24.
But today, to be able to read a good word of Luke 15:24.
Hiyo ni kitabu ambacho kupatia moyo kila wakati.
That's the verse that we're able to give you heart.
Haleluya, wapendwa wa Mungu.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu pale tusomee kitabu.
Book of Servant of God to read.
Tasoma na Kiingereza vile vile. Luke
Luke.
15:24. 15:25, 24. Biblia inasema hivi: kwa maana huyu mwanangu alikuwa amefanya nini? Yes. Na sasa yu hai tena. Alikuwa amepotea na amepatikana tena. Nao wakaanza kufanya nini? Hallelujah. Let's go in English.
Amen.
Tusome Kiingereza.
Luke 14:24 says, Luke 15:24 says, "For this son of mine was dead and is alive again.
15. Yes.
He was lost and is found. So they began to celebrate." Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, kanisa la Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu ni mwema katika maisha yetu.
God is good to our lives.
Yesu ni mwema katika maisha yetu.
The Lord is good in our lives.
Sikiliza nikwambie mpendwa.
Let me tell you, beloved.
Zamani tulikuwa tuna struggle na mtu translate.
Back in the days, we used to travel with no translation.
Tunajua Kiingereza wa mwanzo, tunajua Kiingereza kutranslate sio easy.
Saying that translation is not easy.
Hallelujah. Lakini tulikuwa na furaha kwa sababu niko na my sister.
But we're happy to have my sister
Anasema nitatoa, nitakuwa nafanya translation.
saying that I will continue to do translation.
Piga makofi ya shangwe tena. Si ni furaha tuone ndani kanisa? Sio vile.
Amen.
Sio furaha hiyo wapendwa wa Mungu.
Amen. Isn't that happiness?
Sio furaha.
Isn't that happiness?
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni furaha.
That is true happiness.
Hallelujah.
Amen.
Hii kitabu ambayo anasoma mtumishi wa Mungu ilikuwa ni kitabu ya mwana mpotevu.
The scripture that we just read is talking about the child that was lost.
Hallelujah, ikiwa ni story ya mwana mpotevu. Mara kwa mara si watumishi wa Mungu hapa kanisani tuko wana wapotevu, tunapotea.
Many times as Christians here at church, we're lost. We are lost.
Tunapotea na mambo ya dunia.
We're lost in the things of the world.
Tunadhani kwamba dunia inakuwa na furaha nzuri.
We think that the world has good happiness.
Tunafurahi kwamba dunia inatupatia kila kitu.
We're happy that the world gives us everything.
Ninapokuwa niko na iPhone 15, 17, nadhani kuna furaha ya dunia yote niko ya kwangu.
When I have an iPhone 15 or 17, think that I have the whole happiness of the whole world.
Tunapokuwa tuna familia karibu yetu, nadhani kuna furaha kila wakati.
When we see a family close to us, we have happiness.
Tunapokuwa tuna marafiki wazuri, tunadhani kuna furaha.
When we have good friends, we think that we have happiness.
Tunapokuwa na kazi nzuri, tunadhani kuna furaha nzuri.
When we have a job, we think we have happiness.
Na huyu mtoto wakati alieneza umri mzuri, alikala katika familia yake na baba yake akakaa naye chini.
When this child, They sat together and told the father, said, I am grown.
akamwambia baba, nimeshakuwa mtu mzima, nahitaji unipatie kipande changu nijitokee niende, unipatie kipande changu nijiendee.
I want you to give me my share so that I can go. Give me my share so I can go.
Haleluya!
Amen.
Unipatie vya kwangu nilivyo navyo nijiendee.
Give me my share so I can go.
Ndani ya kanisa tunaingia, kila mtu ana kipande chake ndani ya kanisa hii.
In churches that we go to, everyone has their shares.
Haleluya!
Amen.
Kila mtu ana share yake ndani ya kanisa hili.
Everyone has their shares in this church.
Useme kwamba kanisa hii ni ya Pastor Issa, hii kanisa ni ya TRESOR, hii ni ya kanisa ya ba mdogo Malipo, ama hii kanisa ni ya mtu mwingine.
Don't think that's Pastor Issa Church, or that this is Patrizo, or this is our Bam Dogo Malipos, or this is someone else's church.
No, kila mtu ana share.
But no, everyone has a share.
Ndio maana anasema kwamba kila kiungo ya mwili ina kazi yake.
That's what it said. Every single part of the body has a purpose.
Haleluya! Kila kiungo ya mwili ina kazi yake.
Every single part of the body has a job.
Ule mtoto aliyekalisha wazazi wake akiwaambia, na si watumishi wa Mungu, ni lazima tukue tunajua namna ya kuongea na Mungu wetu, baba yetu, tuongee naye vizuri.
That son said their parent. And us Christians, we must know how to talk to our Father in heaven.
Kama uongee na babako vizuri, hatajua haja ya moyo wako, hatajua furaha yako ni aina gani.
If you don't talk to your God, he won't be able to know what is in your heart. He won't know where your happiness is at.
Labda unapitia shida nyingi nyingi ndani ya maisha yako, labda unapitia ndani ya matatizo mbalimbali, lakini unajibania peke yako.
Maybe you're going through too many situations in your life. Maybe you have a lot of troubles as well. But you continue to hold it in.
Unapoangalia kwenye mitandao sasa hivi, kuma street watu wengine wanakufia ndani ya manyumba kwa sababu hawana wandugu wa kuongea nao, hawana watu wa kuongea nao.
When you look in television, many streets people die, and also in houses, because they don't know how to talk. They don't have people to talk to.
Lakini chukua niwapatie maneno mazuri.
But I want to give you good words that we'll be able to read down here.
Hii ni kitabu kizuri, lakini tutasoma vizuri huko chini. Katika mfano wa mwana mpotevu,
In the example of the lost son,
mwana aliondoka nyumbani kwa baba yake na kupoteza kila kitu alichokuwa nacho.
the son left the father's house and lost everything.
Alipoteza kila kitu.
He lost everything that he gained.
Alipoamua kurudi nyumbani, baba yake akumkataa, alimkaribisha, alimuita.
When he decided to return to the house, the father didn't reject him. He welcomed him. He called him.
Badala yake
After that, he came to rent him.
alimkimbilia mtoto yake, akamkumbatia na kaandaa sherehe kubwa.
He ran to his son and hugged him. And he prepared a big celebration.
Kuna vitu vitatu pale.
There's three things there.
Kitu ya kwanza, alipomwona mtoto yake aliporudi, alimkimbilia.
The first thing is, when he saw his son return, he ran to him.
Akumwambia story si mtu alikuwa anakuya. Mwingine alikuwa anasikia furaha kwa mtu anakuambia sasa nitakuja kutembelea.
Didn't say that this was a story. When someone feels happiness, that they came to me.
Huyo mtu anasikia furaha, ndugu yangu anakuja kunitembelea siku fulani, anza kujiandaa.
When they feel happiness, say that, oh, they also continue to do this.
Lakini mtoto huyu wakati alirudia kwa baba yake, akumwambia ama kutaarifu mtu yoyote ule.
When he saw the son, he didn't tell him anything or didn't do anything as well.
Alisema kwamba nitaenda kwa baba yangu.
Saying that I will go to my father.
Ameona kwamba nimepoteza kila kitu, nirudi kwa baba yangu.
I left everything behind, but I'm going to go to my father.
Alikuwa na furaha huyo mtoto. Na wakati babake alimuona, alimkimbilia.
When the father seen him, he ran to him,
Hiyo ni ya kwanza. Akamkumbatia.
hugged him.
Kwa sababu sote ni watoto ambao tunakosea, tuna matatizo usiku na mchana.
Because we're all children and we make mistakes. We make mistakes night and day.
Alimkumbatia mtoto yake na akaandaa sherehe.
He held close to his son, and he prepared a celebration.
Sasa na leo tuna furaha ya wababa.
So today we're celebrating.
Je, kisha kanisa tuna sherehe?
Do we have a celebration as a church?
Je, tuna sherehe?
Do we have a celebration?
Pastor, tuna sherehe? Haleluya! Mwalimu anasema ndio, pastor anasema ndio.
Our teacher says yes.
Baba mdogo, kuna sherehe?
There's a celebration.
Haleluya! Kama tumaini kuna sherehe ya baba.
Amen. Is there a celebration for fathers?
Tutaenda kwenye sisi pizza. Haleluya!
Amen.
Hii inafundisha kwamba Mungu uja
This teaches us that God comes
na furaha wake ama wakati wake
with happiness in his own time.
wenye dhambi wanapotubu makosa zao na kurudi kwa Yesu tena.
In the time of sinners, when they and confess their sins and return again to him, the Lord has that happiness.
Mungu anakuwa na ile furaha. Mungu anakuwa na ile furaha.
The Lord has that happiness.
Hata tuangalie jinsi gani furaha ya baba ni kuwaona watoto wake wakitembea katika kweli, katika kweli.
Let's also see another way. The happiness of the Father is to advise and to see that the children are walking in truth. Walking in truth.
Kanisa letu tunapopenda Mungu wetu atufurahie ama furahi vitu tunafanya, ni lazima tutembee kwenye ukweli.
Our church, we want our God to be happy with us. We must live in truth.
Kuna mwingine anaweza kumpigia simu, uko wapi? Na mwambia niko kwenye traffic light.
There's many you may call and say, where are you?
Kumbe ngaki nyumbani kuna vaa.
They said, I'm at traffic, but they may be at home.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Au hiyo ni furaha unajidanganya peke yako.
That's you lying to yourself.
Unamdanganya au unajidanganya peke yako.
You're lying to yourself.
Ni lazima ukuwe wazi, unaambia mtu ukweli.
You must be truthful.
Kitabu cha Yohana
Book of John,
ya 3
the third John,
1:4 inasema hivi.
1:4.
Inasema hivi kitabu inasema hivi.
It says this.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii. Mimi sina furaha iliyo kuu kuliko hii.
I have no greater joy than this,
Kusikia ya kwamba watoto wangu wanatembea katika kweli.
to hear that my children are walking in truth.
Kwa sababu mzazi anapenda watoto wake watembee katika kweli, sio vile?
A parent wants them to walk, the children walk in truth.
Imagine Pastor Issa atuzaa sie wote.
Imagine Pastor Issa is giving birth to all of us.
Asa Pastor kila siku anasikia kwamba watu wake wanafungwa, wanakunywa pombe, wanalewa.
But every day they hear that they're in prison, they're drinking.
Je, Pastor Issa atakuwa na furaha?
Would Pastor Issa have happiness?
Atakuwa na furaha? Atakuwa na furaha?
Would he have happiness?
Atakuwa na furaha kwa sababu gani? Anasema kwamba Mungu nilipatia watoto wa aina gani hawa?
He won't have happiness because the Lord, he will tell the Lord, what kind of children you give me?
Au ungenipatia hata watoto? Furaha hakuna.
There will be no happiness.
Mzazi ama faza ama baba mwenye ana furaha kama nyumba yake mna matatizo kila siku.
A father has no happiness when there's a problem in their house every day.
Mtu atakuwa na furaha kama nyumba yako iko na furaha.
They won't have happiness if there's something in their house every day.
Haleluya.
Amen.
Mungu ufurahi tunapotembea katika utiifu, imani na kweli.
God is happy when we walk in faith and truth.
Mungu anakuwa na furaha kupitia hivyo vitu.
The Lord is happy with those things.
Na leo katika wazazi wetu wanapokuwa na furaha, wababa wana furaha kwa sababu wanajua kwamba wamepitia kwenye shida nyingi, na sasa hivi ni shida ambazo ziko pale karibu, zitakuwa karibu zinatatuliwa.
And our parents as well. They are happy because they know that they went through a lot of trials and tribulations. And the tribulations, they know they will be able to overcome it.
Kama baba wa duniani sasa hivi anavyofurahi kuona watoto wake
Like the father of the world is able to see that the children
wakifanikiwa kimaisha,
are able to be fulfilled in life,
wakifanyikiwa katika kufanya mitihani, wakifanyikiwa kupiga vyombo, ndivyo vivyo baba wetu wa mbinguni anavyofurahia kuona tunakuwa kiroho katika maisha.
fulfilled in exams, fulfilled in playing instruments. That's how our Father in heaven is also happy to see that we are in spirit.
Unapokuwa kiroho, Mungu wetu wa mbinguni anafurahi.
When you're in spirit, the Lord in heaven is happy.
Haleluya.
Amen.
Ya tatu nasema furaha ya baba hutupa nguvu katika maisha yetu.
The third one says, the joy of the Father gives us strength in our lives.
Baba yako, kwa sababu unategemea baba yako anakupatia nguvu.
When you rely on the Father, He gives you strength.
Last time ulikuwa unatembea unasikia wewe ni mtoto wa fulani, ni mtoto fulani.
You walk in and see that, oh, you're the child of someone.
Unasikia uko na nguvu.
You feel you have strength, power.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Furaha ya baba hutupa nini?
Joy of the Father gives us strength.
Sasa ukienda nyumbani tena mtembelea baba mdogo malipo na kutisha kwake anasirika.
When you go to home, an example to that, we're going to be with our uncle saying that he was upset.
Next time mtarudia tena kule kwake. Next time mtarudia kwake.
Would you return to his house?
Kanisa utarudia kwake?
Would you turn to his house?
Hautarudia na utasema ye kwenyewe hakuwa na furaha.
You won't go back. You would say, hey, that why you wasn't happy?
Kwa sababu ninamtembelea.
Because I came to visit him.
Labda kuna vitu ambavyo viendelee ndani ya nyumba, sio vile?
Maybe there's things that happen in his house.
Unaenda kanisa, ni lazima si kanisa letu watu wanapokuja ndani ya kanisa tuwe tuna furaha.
When you enter in our church, when you enter the church, be with happiness.
Tuwe na furaha katika macho yetu, katika kuongea kwetu, kwa sababu yule mtu anaporudia tena atasema kwamba nilienda kwenye ile kanisa, walikuwa na furaha, walikuwa na umoja, walikuwa na upendo, na ndio si Mungu anapenda vile.
Have joy in our lives, in our talking as well. Because when someone come back, they will say they will return to the house. They had joy. They had unity. They had love. And that's what the Lord loves.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kitabu cha Nehemia 8:1 atakupatia maneno mazuri kwa ajili ya kuwa na nguvu.
Nehemiah 8:10 gives you the good word about the power.
Karibu mwalimu, tusomee kitabu cha Nehemia. Karibu kama uko pale mtu yeyote, kitabu cha Nehemia.
Nehemiah 8:10.
Yes. 8:10 sema hivi. Ndiyo. Biblia inasema hivi, sio mimi. Ndiyo. Ehe. Nehemia akasema, nendeni mkafurahie chakula kizuri na kinywaji kitamu. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Aha. Amen. Aha. Yes. Amen. Kwa kuwa furaha za Bwana ni nini?
Amen. For the joy of the Lord is,
Sio nguvu yangu, furaha ya Bwana ni nguvu ye.
for the joy of the Lord is your strength.
Haleluya. Tusome Kiingereza kama ushakipata.
Nehemiah 8:10 says, Nehemiah said,
Nehemiah 8:10. Ndiyo. Twende.
"Go and enjoy choice food and sweet drinks."
Ndiyo.
And
Nehemiah. Njoo hiyo nasoma. Njoo hiyo hiyo. Twende.
Nehemiah said, "Go and enjoy choice food and sweet drinks, and send some to those who have nothing prepared.
Yes.
This day is holy to our Lord. Do not grieve, for the joy of the Lord is your strength."
Ndiyo.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hii kitabu natupatia kitu gani kwa hii kitabu?
What is this scripture gives us?
Hii kitabu nasema kwamba furaha ya Bwana ndio nguvu zetu sote katika dunia ya leo.
The scripture gives us the joy of the Lord is our strength in this world.
Furaha za Bwana ndio nguvu yako wewe, ndio nguvu ya mtu mwingine.
The joy of the Lord is your strength, you and also someone else.
Kwa sababu bila Mungu kutia mkono ndani ya maisha yako, wewe sio kitu.
Without that, you have nothing.
Bila Mungu kutia mkono wake juu yako, wewe sio kitu, hauna furaha.
Before the Lord gives you anything and puts your hand over you, you have no happiness.
Haleluya. Tunapojua kwamba Mungu anatupenda na anafurahia maisha yetu ambayo tuko nayo.
When we know That the Lord loves us and is happy with the life that we're living.
Tunapata nguvu za kukubaliana, za kukabiliana na changamoto za maisha.
We are given strength that to continue to accept, to accept and go over the tribulations of life.
Haleluya. Lakini furaha ya Bwana hutupa amani,
But the joy of the Lord, it gives us peace.
hutupa amani wakati wa dhuruba yote ama wakati wa shida.
It gives us peace through any tribulations.
Tumaini wakati wa magumu ama wakati wa shida.
And then his hope when there's times of trials and tribulations.
Wakati mgumu Mungu anatupatia tumaini na ujasiri wa kuendelea mbele katika maisha yetu.
When there's times of trouble, the Lord gives us hope. And also confidence to continue in our lives.
Ndio kitu ambacho Mungu anatupatia nguvu kusonga mbele.
And that's what the Lord gives us today.
Kwa sababu hauwezi kusonga mbele kama Mungu hakupatia hivi vitu.
Because when you continue to go forward, the Lord has to give you something.
Katika furaha ya Bwana inatupatia tu na ujasiri wa kusonga mbele, kufanya kazi ya Mungu vizuri.
And the joy of the Lord, He gives us confidence to continue going forward, to do the work of the Lord very well.
Haleluya.
Amen.
Matumizi ya vitendo ambayo napenda kupatia sasa hivi. Kuna mambo ya matumizi kwa ajili ya furaha. Matumizi ya vitendo, work.
Ways of the work.
Tunawezaje kuleta furaha kwa Baba yetu wa mbinguni?
How are we able to bring happiness to our Father in heaven?
Namna gani tunaweza kuleta furaha katika familia zetu ama wazazi wetu tuko ndani siku ya leo?
How are we able to bring happiness to our fathers and our family?
Hiyo ni swali.
That's a question.
Kama uko kule sema, ambia wa huku. Je, tunawezaje kuleta furaha katika wazazi siku ya leo?
If you are over there, go and ask the person another, how do you bring happiness in your father?
Wa huku tuangalie, tusema ng'ambo huku, mwambie huku Bwirwa, kwa bibi, twende tuambie watu wa huku tunawezaje kuleta furaha kwa wazazi wetu?
Go and ask the person on the other side, how are we able to bring happiness to our fathers?
Haleluya. Sema na sauti, tunawezaje kuleta furaha?
Say it with a voice. How are we able to bring happiness to our fathers?
Haleluya. Chukua nipatie vitu ambavyo itakuwa ni vitano tu.
Let me give you 5 ways.
Kitu ya kwanza, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote.
The first way, love your God with all your heart.
Hiyo ni ya kwanza, kumpendeza Mungu.
That's the first thing to go ahead and showcase the word.
Na unapokumbuka ni amri kubwa ambayo Mungu alitia katika amri zake zote.
That's the biggest commandment.
Haleluya. Amri ya pili, hii ya pili inasema hivi, tii neno la Mungu ama tii neno lake kila siku.
The second one is obey the word of God. Obey the word of God every day.
Ya tatu, omba kwa uaminifu.
The third one is pray truthfully.
Wengine wanaombaka haleluya baba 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 baba.
Other people pray saying, oh, hallelujah, Baba.
Oh, bugali kikula anakula ugali.
Then you're eating bugali.
Hana uaminifu kwa kuomba. Haleluya. Ni lazima uombe kwa uaminifu.
That's not truthfully. You must pray truthfully.
Nyingine ya nne, samehe wengine.
The fourth one is forgive others.
Tunashindwa kuwa nasameana kila siku.
We must forgive others every day.
Tuko pale na yale matatizo uko nayo, au utakuwa na furaha ndani ya maisha yako kama uyasamee mtu mwingine.
All the issues you may have, you won't be able to have happiness in your life if you don't forgive others.
Haleluya. Ni lazima kuwa mtu wa kusamea mtu mwingine.
You must be able to be someone to forgive others.
Nilikamata pesa ya Dama Tumaini, lakini siyamlipa.
I took the money of Dama Tumaini, but I haven't given it to them.
Siyakuwa na furaha.
But I don't have happiness.
Haleluya. Sasa huyo mtu lazima nimwambie kama niko na deni yako, ili apate furaha katika maisha yake.
That person, I must tell them that I have a debt, so that she can have happiness in her life.
Umwambie ni kwa nini hujamlipa zile deni yake.
So that you know that you're able to finish it.
Sasa ukikaa kimya, unamkosea yule mtu furaha, na wewe maisha yako sio vizuri.
If you stay quiet, you're breaking their happiness. And your life is not good as well.
Haleluya. Ni lazima tuwe watu wa kufurahia watu wengine, kuomba, kuwasamehe watu wengine.
We must be other people to happiness and be able to forgive others.
Ya tano ya mwisho anasema hivi, washuhudie wengine habari njema za Yesu Kristo.
The fifth one says, go ahead and testify. Testify to others the good word of God.
Washuhudie wengine habari njema za Yesu Kristo.
Testify to others the good word of Jesus Christ.
Haleluya. Ya kwanza ilikuwa mpende Mungu wako kwa moyo wako wote.
Amen. The first one was love the Lord your God with all your heart.
Ya pili ilikuwa ni neno lake, tii neno lake.
The second one was obey his word.
Ya tatu ilikuwa omba kwa uaminifu.
The third one, pray truthfully.
Ya nne ilikuwa samehe wengine.
The fourth one, forgive others.
Ya tano, washuhudie wengine habari njema ya maisha.
The fifth one, testify to others the good word of Jesus Christ.
Sasa napenda kupatia conclusion kidogo hapa.
I want to give you a small conclusion.
Kanisa, Mungu ni baba mwenye upendo.
Church, God is a God of peace, of love.
Ufurahi watoto wake wanapoomba usiku na mchana.
He's happy. He's happy with his children that praise night and day.
Ufurahi watoto wake wanapoabudu kila siku.
He's happy with the children that bow before him every single day.
Ufurahi watoto wake wanapotembea katika njia zake.
He's happy with his children that walk in his ways.
Mungu anafurahi.
The Lord is happy with that.
Sasa leo tuamue kuishi maisha
So today, let's decide to live a life
yatakayomtetea ama kutembea
that will be walking,
ama yatakayomletea Mungu furaha, furaha nzuri, furaha nzuri ya mbinguni.
that will bring the Lord happiness, joy, a good joy, a good joy of heaven.
Sema pamoja nami siku ya leo, Baba, nataka maisha yangu Yakuletee furaha.
You may say together with me today, our Father, I want my life To bring you happiness.
Kama una baba yako na mama yako, ni lazima umletee matunda mazuri baba kwa furahi.
If you have a father or a mother, you must bring them good fruit so they can be able to be happy.
Usiwe mtu wa kupigana, usiwe mtu wa kutukana watu wengine.
Don't be someone that fights. Don't be someone that talks bad about other people.
Ni lazima kuwe mtu wa kuletea jamaa yako furaha.
You must be someone that brings your community happiness.
Kuna wengine wanakuambia akaseme kwamba unapokuwa mweusi aseme, mweusi anakuja hapa, nitakutia kitu yangu hapa.
There's other people that say
Wanaogopa kwa sababu kuna mtu reputation mbaya tangu zamani, wanachanga watu wote.
they're afraid. There's many people that have many bad reputation that are combining everyone and saying that our fathers are bad.
Na wengine wanasema kwamba wazazi wote ni wabaya. Sio wazazi wote ni wabaya, kuna baadhi ya wabaya na wazazi wengine ni wazuri.
Not every father is bad. There's some that are good, and there's other parents that are good.
Haleluya. Sio kila mzazi ni mubaya.
Amen. Not every parent is bad.
Wazazi ni wazuri.
Our parents are good.
Ndio maana Mungu naye kuna makanisa mengine anatuletea heshima na shuka.
There's many churches that bring us respect, saying that I won't go to other churches because they don't bring me happiness.
Wengine wanasema kwa sana kanisani kwa sababu makanisa sasa hivi hanipatii mimi furaha tena. Sio kila kanisa ambaye haitakupatia furaha.
It's not every church that won't give you happiness.
Lakini unapoenda kanisani ukuwe na malengo yako gani unaenda kanisani.
But when you go to church, have the reason why you go to church.
Usiende kanisani ili upate msaada.
Don't just go to church so you can get help.
Usiende kanisani ili uangalie watu wengine sio wanavaa.
Don't go to church to see how other people are dressed.
No, hautakuwa na furaha na maisha yako.
You won't have happiness in your life.
Kwa sababu utaenda kufungua mlango ndani ya mlango wengine ya kanisa, mwingine afika ile mlango anaifunga.
You may go and open the door of the church, and the other people are able to close it.
Ulikuwa unataka kuingia anaifunga. Sasa huyu bwana alifunga mlango anataka kuingia.
Saying that they close the door and I'm trying to enter.
Unaingia ndani ya kanisa unaweza kusirika unaleta na furaha.
And then you also feel anger because you don't have no happiness.
Haleluya. Kwa sababu ulikuwa unategemea mtu akufungulie mlango ili uingie ndani ya kanisa.
You will rely on someone to open the door for you.
Lakini furaha ni ya kwako wewe.
But happiness is your own.
Haleluya. Furaha ni ya kwako wewe mpendwa.
Happiness is your own.
Tasoma kitabu mstari ya ukumbuka katika maisha yetu.
We'll sing. We'll read a scripture.
Kitabu cha Yohana wa
3 John
3:1-4.
1:4.
Kitabu cha Yohana ya 3 huko mwisho.
3 John 1:4.
Tusome kitabu ya Yohana 3. Ndiyo. Sina furaha kubwa. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Hakuna mboko na furaha kubwa anapoona kwamba watoto zake wanaenda katika kweli.
There's no true joy when they see
Haleluya.
their children going the way of truth.
Kila mzazi, kila mubaba anasimama nguvu kwa familia yake.
Every parent, every father is the strength for their family.
Wewe kama hujui baba yako vizuri, uone mgusie watoto yake.
If you don't know your father truly, that means you're not his children.
Uone mgusie watoto yake utamuona.
That means you're not his children.
Ushaona kuku eh? Kuku.
When you see a chicken,
Kuku na watoto yake, vifaranga yuko anatembea pale.
when it was his children, that there was something walking there, and you try to take one chick, you will see the way they will jump at you.
Kisha wewe ukamata kitoto kimoja cha kuku tu. Utaona gisa atakurukia, hata kama kuna paundi ngapi atakurukia hiyo kuku.
Even if you have so many strength, he will be able to jump at you.
Haleluya. Na ndio kisi baba yetu wa mbinguni yuko.
And that's how our Father in heaven is.
Kama yamjua Mungu si alivyo, jinsi Mungu alivyo.
If you don't know him right now,
Mtu napenda kuambia sisi ni watoto wa Mungu.
I want to tell you that we're children of God.
Unapopenda kujua Mungu wako ni wa Mungu wa aina gani, uangalie kuhusu watoto yake sasa.
When you want to know who your God is, go ahead and look at their children.
Ukusa watoto wa Mungu waone.
Go ahead and see what it is.
Angalia kisi gani Meshaki, Shadraka na Abednego walimtegemea Bwana, walimtegemea baba yao wa mbinguni.
See the way. Meshach, Shadrach, and Abednego, they relied to the Lord, the Father in heaven.
Hawakutegemea mtu wa hapa chini ya jua.
They didn't rely on no one here on earth.
Walimtegemea baba wa mbinguni.
They relied on the Father in heaven, saying that they would throw them into the fire.
Wakasema ya kwamba nitawatuma kwenye tanuru la moto. Baba yao wa mbinguni alifarie.
But their Father in heaven, he started getting upset and said that you don't know who I am.
Baba yao wa mbinguni alivimba. Akasema, hamunijui mimi ni nani? Hamunijui mimi ni Mungu wa aina gani?
You don't know what kind of God I am.
Nitawaonyesha kwamba niko Mungu wa aina gani.
That I will show you that I'm the God.
Mungu aliwaonekania katika tanuru la moto.
The Lord prepared for them.
Walikuwa wakitembea kwenye tanuru la moto.
When they walked, they walked in the fire.
Walikuwa wana shida yoyote ile.
They had no issues.
Walikuwa waungui, walikuwa wana shida yoyote ndani ya tanuru la moto.
They were not getting burnt in the fire.
Walikuwa wakitembea wana baba wao mzuri akiwapigania katika maisha yao.
And they were walking. They were walking with their father as he fight for them.
Napenda kuambia siku ya leo mpendo wa Mungu, kama unapenda kumjua Mungu wa mbinguni ana furaha gani ama ni Mungu wa aina gani, gusa watoto wake utawaona.
I want to tell you today, beloved, if you want to know the God of heaven, what kind of God he is, go ahead and see the children.
Tukana kanisa la Bwana usiku na mchana utawaona.
You also go to church to be able to know who God is.
Utamjua Mungu ni nani. Utamjua Mungu wa Elia ni nani.
You will know the God of Elijah is who.
Haleluya.
Amen.
Utamjua Mungu wa Elia ni nani.
You will know who God of Elijah.
Wazazi wanapitia shida nyingi nikwambie.
Many parents go through a lot of trials and tribulation.
Wazazi wanapitia shida nyingi nikwambie.
They go through many things.
Mzazi wangu mpaka unifikisha kwenye kimo kama hiki baba, napenda nikwambie.
I want to tell you,
Sio kila mtu anaweza kutia watoto kama vile hivi.
it's not everyone that can be able to do it.
Unapoangalia ma story kwa TV, kuna mwa baba alizaa mtoto, alibebesha mimba akamtupa ule mtoto.
When you look at the stories on TV, there's one father that gave birth to a child, and then he went and threw away that son.
Ule mama wakati alimzaa ule mtoto, akachukua ule mtoto naye akaenda kumtupa naye.
When that mother, the mother also went and threw away the son.
Haleluya. Acha nikwambie, je, hii historia iko ndani ya Biblia?
So is this story inside of the Bible?
Hii historia iko ndani ya Biblia?
Is it inside of the Bible?
Kuna story ambayo iko ndani ya Biblia ambayo mtu alitupa mtu na yule mtu alikuwa ni kiumbe kizuri kwa watu wengine.
There's a story in the Bible where someone was able to reject someone.
And then that same person came to save.
Mnajua Musa? Mnamjua Musa mwe?
Do you know Moses?
Musa wakati alizaliwa wanaua watoto, lakini Mungu wa mbinguni alikuwa pale kwa ajili ya wana wa Israeli.
Moses when he was born, and the children. But God was there in the time of Israel.
Alimwambia Farao, niachie watoto wangu waende kunifanyia kazi.
Told Pharaoh, leave my people so they can do my work.
Lakini walikuwa hawamwamini kabisa.
But he wasn't believing it.
Lakini alimwambia, unapenda kujua nguvu zangu mimi, kwa watoto zangu mimi, nakwambia niachie watoto zangu, lakini unakataa.
But he told him, do you want to know my strength? You want to know my power?
Subiri nitakuonyesha.
I told you to leave my people. Let me show you.
Pigo la kwanza likuya, pigo ya pili likakuya, mpaka pigo ya 10.
The first one came. The second one came. Until the 10th plague.
Moyo ukafanya funguka, sasa peleka watoto wako uende nao.
And then Pharaoh finally accepted, said, let people go.
Haleluya.
Amen.
Ule mtoto ambaye alitupa ule anakuya kuwa mafanikio ya watoto wengine.
The one that was rejected came to be the leader for other children.
Anakuwa ni mafanikio nzuri kwa watu wengine.
He came to be the way for other kids.
Ndani ya kanisa napenda niwapatie nguvu, niwaambie kwamba katika maisha tuko ndani ni lazima tunapitia shida nyingi, lakini tusimwache Bwana wetu wa mbinguni kutusaidia katika maisha yetu.
Today I want to tell you, in the life that we live in, there may be a lot of problems, but don't leave the God in heaven.
Na tusikuwa kama vijana tuko ndani ya kanisa hii, ni lazima tutii wa viongozi wetu, tutii wazazi wetu, na maisha yetu yatafanyikiwa hapo mbele.
If us youth were in this church, we must also obey our leaders, obey our parents, and our lives will be fulfilled.
Maisha yetu itabadilika hapo mbele.
Our life will be changed as well.
Usiende kunyenyekea ama kumheshimu tu baba yako ambaye alikuzaa, hapana.
Don't only obey your father that gave birth to you.
Nyenyekea mtu yeyote atakusaidia katika maisha yako.
Obey and be able to below yourself above everybody else.
Kwa sababu yule ambaye unamfanya unamheshimu leo, Mungu anabariki wazazi, Mungu anabariki wazee, na mibaraka yako itafunguka siku ya leo.
When you respect them, the Lord blesses the parents. The Lord blesses the elders, and your blessing will be through them.
Haleluya.
Amen.
Wazazi wanapitia shida nyingi, mabili wanapitia shida nyingi.
Our parents go through a lot of trials. They go through a lot.
Ninapokuambia
When I tell you this, when I'm telling you this,
hivi, eti ni tangu mzazi wangu alinizaa mpaka sasa hivi nimulipe vyote ambavyo alinifanzia, sitaweza.
that ever since my parent gave birth to me, that I'll be able to pay for them everything they've done for me.
Haleluya.
I won't be able to.
Sitaweza kumlipa kwa sababu ni vitu vingi.
I won't be able to pay them because it's a lot.
Sometimes mzazi yuko na anampatia, anaenda kutembelea mtu mwingine, anampatia kama anampatia ndazi.
There's a time that the parent talks about giving someone a dazi.
Anasema hii ndazi sitaikula yote, nitaitia pembeni nipelekee watoto yangu.
Said that I won't eat this whole African. I'll go and take it for my children.
Haleluya.
Amen.
Kama ungeke single yajua hii siri. Nataka nikupatie mfano.
You don't know the secret. Let me give you to you.
Kama ungeke single ya siri.
This secret.
Unajua single anza kuona kunyumba moja anapiga story anakula, anaenda nyumba anakula, piga story anakula, lakini mzazi anakumbuka nyumbani.
There's a single that goes another house and go and do a story and eats. But a parent, they remember home and they say, I have kids over there that have a hunger.
Anasema na watoto kule wanakufa njaa, lazima nisaidie, nitafute kitu nitawapelekea.
I must find something to bring back to them.
Akipata kitu kidogo anatia pocket yake, atapeleka kwa watoto yake.
When they get a little thing, they put it in their pockets and they bring it to their children and say, come, let's help so we can eat a little bit.
Anawaambia wanangu njoo hapa, tusaidiane tukule kidogo, tusaidiane tukule kidogo. Na jinsi Baba wa mbinguni alivyo vile.
Let's help so we can eat a little bit. And that's how our Father in heaven is.
Baba wa mbinguni hapendi tuhangaike katika maisha yetu.
Our Father in heaven doesn't like it for us to.
Anapenda tumsaidie, tumulilie Baba wa mbinguni atuongoze katika maisha yetu, na ile shida tukua nayo yote tumpatie Mungu mahitaji yetu yote, kwa sababu yeye ndio jibu yetu katika maisha yetu.
He wants to help us to cry to him so he can continue to fulfill us in our lives. And everything that we have, let's give it all to our Lord, because he is the answer in our lives.
Kwa sababu katika kitabu cha Isaya 41:10 inasema hivi, usiogope mpendwa katika maisha yako, usiogope, mwite Mungu, mpatie Mungu sifa zako na matatizo yako yote.
In the book of Isaiah 41, it says, don't be afraid in your life. Don't be afraid to call upon the Lord and give him all your troubles.
My brother Buhiro anamjua, wakati alikuwa single alikuwa anakia, nikimpigia simu Buhiro nahitaji $5 ya gas, akamwambia don't worry my brother.
Our brother Harry, you know him. When he was single, and I used to call him, said that I need gas. He said, don't worry.
Lakini sasa ashakuwa na mtoto, ashakuwa na familia.
But now he has a family.
Ile $5 inakuwa ni mahesabu mingi.
That $5 is a lot of calculations.
Haleluya. Sio tena kuuza tena hamburger tena, inakuwa ni mahesabu mengine.
It may be able to buy a hamburger.
So make sure upige mahesabu ambayo tuko ndani ya kanisa la leo.
It's a lot of calculations. Make sure to go do calculations here in the church.
Leo ni siku kubwa ya wazazi. Leo ni siku ya wazazi wetu.
Today is the day of Father's Day. Today is the day of our parents.
Lazima wakuwe na furaha.
We must have joy.
Lazima wapatie furaha kubwa ambayo itawasaidia.
We must give them a big joy as well.
Haleluya. Kanisa tupo.
Amen. Church, are we here?
Kanisa tupo.
Amen.
Je, furaha ipo kwa wazazi wetu leo?
Is there happiness in our
Ipo,
Je, furaha ipo
fathers?
ipo.
katika wazazi wetu leo?
Is there joy in our parents?
Pepe ya Bwana mahali ulipo tena.
Wait to the Lord.
Ipo, ipo.
Amen.
Hasa nikupatie furaha nzuri ambayo mwana mpotevu alienda akaenda.
So I want to give you a good joy that the lost son and went.
Alikamata pesa zake zote alienda nazo.
He went with the money that he had, saying that he would have a true joy, say that he was happiness.
Alizani kwamba anapata furaha nzuri. Alizani kwamba amefurahi. Lakini baba yake huko alisirika.
But our father, his father was upset.
Baba yake alikuwa anakumbuka mtoto yake, anasema, Mungu mbona umenipatia mtoto tapeli?
He was saying
Mungu msaidie mwanangu ule anaenda kula kwa vizuri.
that you gave me the son. May you help him so he can be good wherever he's going, so he can be able to be fulfilled over there.
Alikuwa akimwombea mtoto yake aende mafanikio mazuri. Lakini kwa sababu mtoto alienda mindset tofauti ambayo alienda nayo, anapokanya franga zake zote akaziharibu.
Because the child went with a different mindset. He went and lost all the money.
Alirudia mikono mitupu.
He came with nothing back.
Lakini baba yake tena alimpokea.
But the father welcomed him, said, come.
Alimwambia, mwanangu njoo hapa. Na wewe kanisa ya siku ya leo, labda uko na matatizo mbalimbali na familia yako, labda uko na matatizo ndani ya familia yako, lakini leo Bwana anakuita, si njoo na matatizo yako yote.
And the church of today, there are many things in your family, there are many different troubles, but the Lord is calling you to say, come.
Mungu anasema njoo, yeye atapeleka mizigo yako yote.
The Lord is telling you to come. And he will take all the burdens.
Usipeleke mizigo yako peke yako, ilete kanisani.
Don't take burdens yourself when you come to church.
Usipeleke mizigo yako peke yako, ilete kanisani.
Don't take your burdens yourself, but bring it to the church.
Furaha ya baba ni kuona watoto yake wanafanyikiwa.
The joy of the Father is to see the children are being fulfilled.
Furaha ya baba ni kuona watoto naye analea watoto, analelewa na watoto wake.
The joy of the Father see them taking care of themselves.
Furaha ya baba ni kuona kanisa hakuna skendo ndani ya kanisa.
The joy of the Father see that the church is continuing.
Furaha ya baba ni kuona watoto wanacheka kwa pamoja.
The joy of the Father to see that the children are laughing together.
Siku moja nilikuwa natembea,
One time I was walking.
wakati nilikuwa nafanya kazi, wakatuita wa supervisor wote.
When I was doing work, they called all of our supervisors.
Kisha wakatuambia seme, uko na wakaka wangapi na uko na wadada wangapi?
And they said that, how many children do you have?
Juu mle ndani ya mko napiga story lazima ujuane.
Sisters do you have?
Nikamwambia mnajua nini?
And he said,
Niko na 60 sisters na 5 brothers.
I have 6 sisters and 5 brothers.
Wakasema hiyo ni timu ya mpira, hiyo mko wa mingi sana.
And they said, that's a soccer team. You all are full.
Nikawaambia hivi, unajua nini?
And I told them this.
Nilikuwa naangalia game, sikuwa boring, nakuwa niko na furaha.
When I was watching a game, it's not boring because I'm filled with joy.
Hallelujah. Sikuwa na boring, hapana.
I'm filled with joy.
Kwa sababu pale ni nini?
Because why?
Bwiro akikala hapa, Imani akikala hapa, Brother Majekere akikala hapa, Kadari akikala hapa, mke wangu anakaa hapa, Divina anakaa hapa, ndio basi anakaa hapa, tuko naangalia game.
When someone walks there, and my brother sits here, and someone else walks in over there, and then Kadar says over there, and then someone says over there, and then someone else says over there, and we're watching the game.
Leo nakwambia hakuna boring nitapale.
There's no boring that will come.
Nitakuwa na furaha kila saa. Hallelujah. Nitakuwa nafanya niko na furaha, niko na furaha.
Amen. I will have joy.
Wakipiga tu kikipu, nitafurahi.
When they kick a soccer, I'll be happy.
Najua nafurahia nani? Sasa uko ndani ya nyumba yako peke yako unaangalia mpira. Uko unacheka na TV.
When you watch the soccer by yourself and you're looking at TV.
Unakuwa Yohana wakati uko ndani ya ubiri peke yake. Hallelujah. Unakuwa peke yako Yohana kwenda na ubiri, uko na ubiri na pori.
Amen.
Lakini mimi nina furaha kubwa.
Seeing the way they're preaching, but you're seeing that you have happiness.
Kwa sababu gani nina furaha? Kwa sababu nina watu karibu yangu.
Because you have people close to you, that's why you have full joy.
Kwa sababu gani nina furaha? Kwa sababu kanisa langu linanifurahia. Kwa sababu nina furaha.
Because our church has a full joy.
Ninapofuraha kwa sababu waimbaji wanaimba hapa mbele, ninafurahi.
And then I also be able to stand in front.
Ninapoona kanisa nzima nafurahi, natabasamu.
And I also be able to see the whole church as well.
Hallelujah.
Amen.
Kwa na furaha ninapoona mtu polisi anakuja pale, anafungua mlango na akisema niko natafuta jina Kingombe kwa wapi hapa hivi.
I won't have happiness when I see a police come.
Aliiba vitu fulani. Je, kanisa tuko na furaha?
Will there be true happiness?
Hatutakuwa na furaha.
We won't have no happiness.
Hallelujah.
Amen.
Hatutakuwa na furaha kwa sababu polisi anakuja pale.
We won't have any happiness because the police is here.
Lakini tunaposikia polisi anakuja pale anasema kwamba bwana, niko kutafuta TRESOR hapa.
Saying that I'm coming here to leave Kachezo.
Niko na 1 million ambayo Donald Trump alitupa pale.
I said I have 1 million that I have to give.
Kanisa tutafurahi.
I will have happiness.
Hallelujah. Kanisa tutafanya nini? Itafurahi.
The church will be happy.
Ni lazima tuwe watu wa kufurahi.
We must be people that has joy.
Wazazi sio watu wa kuchezea.
Our parents are not people to play with.
Wazazi sio watu wa kuchezea.
Our parents are not people to play with.
Sio tu wazazi ambao nakwambia, wababa ni watu wa kuheshimiwa milele na milele, kwa sababu wanapitia ndani ya shida.
It's not just our parents. Fathers are respected because they go through trials and tribulations.
Lakini leo napenda nikuambie mpendwa, niko na ombi nzuri ya kufunga pamoja.
But I want to tell you today, I have a true prayer that we can be able to finish.
Tamalizia kwenye hii ombi. Nahitaji mahali ulipo unaweza kusimama tu saidiana kwenye hii ombi.
I would like to ask you to stand up so we can help each other.
Na hii ombi itakupatia nguvu katika maisha yako.
And this prayer will give you strength in your life.
Kama ulikuwa unashindwa una furaha katika maisha yako, ujue kwamba furaha leo inarudia katika maisha yako.
If you don't have any happiness in your life, just know that the happiness is returning.
Kama ulikuwa na matatizo kwa ajili ya mabill, kama ulikuwa hauna furaha kwa ajili ya kukosa kazi, lakini leo napenda kuachie nguvu uwe na furaha kuanzia leo.
When you have any troubles with the bills, because you don't have any work, today, I want to give you strength so you can have happiness from today on.
Kwa sababu ile kazi ambayo unatafuta, unaweza kufanya kazi leo unaitiwa kuna kufukuza hiyo hiyo siku na utakutana na furaha ndani ya maisha yako yote.
Because the work you're looking for, you may be rejected from that job and you will have no more happiness.
Lakini you need to have joy leo.
But you have to have joy so you may have joy.
Ukuwe na furaha leo ili siku zingine uendelee na furaha nzuri.
So the other days will also have joy as well.
Na usikose kumtumikia Bwana kwa Mwokozi wa maisha yako.
And continue to work for the Lord.
Haleluya, wapendwa wa Mungu.
Amen.
Tasimama tunifuata pamoja na mimi katika maombi.
Let's stand up and so we can do this prayer.
Hii ni ombi atakusaidia siku ya leo.
This is the prayer we'll do today.
Kama unajisikia utasimama, kama utajisikia unaweza kukaa chini, hakuna shida.
You may stay seated if you're not feeling it.
Utasema pamoja na mimi siku ya leo, utasema hivi: Baba wa mbinguni, asante kwa kutupenda kwa upendo wa milele.
You can say it together with me. Father in heaven, thank you for loving us. The love of forever.
Tusaidie tutembea
Help us so we can walk
katika njia zako na kuishi maisha yanayokuletea furaha.
in your ways and to live a life that brings you joy.
Bariki kila familia ya leo, kila baba ndani ya kanisa ya leo, kila mama katika kanisa ya leo, na kila watoto ndani ya ibada ya leo.
Bless every family of today, every father in this church, every mother in this church, and every children in the service.
Furaha yako ijaze nyumba zetu na mioyo yetu katika siku ya leo.
May happiness may be filled our house and our hearts today.
Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu wa maisha yetu, tuseme amen.
In the name of Jesus, Savior, we pray, amen.
Haleluya mpendwa. Mungu awabariki sana kwa neno fupi.
May the Lord bless you all for this small word.
Amen. Kiongozi kuendelea, Mungu awabariki.